Mheshimiwa Lema, kwanza tunashukuru kwa kutupa nafasi hapa tuzungumze mawili matatu, lakini kwa kuanza kwa haraka haraka, kinachoendelea kwenye sakata la Mchungaji Gwajima, wewe ni mtu wa imani sana, ndio maana tumesema tupate maoni yako. Kinachoendelea kuhusiana na sakata la Mchungaji Gwajima kuanzia lilipoanza mpaka hapa lilikofika, nini unakiona wewe kwa macho ya imani, lakini pia kama kiongozi?
Okay, asante sana John na asante sana John na Jambo TV. Na ninafurahi kwamba mmenitafuta wakati muhimu, lakini nafahamu kwamba leo chama changu kinakaa kamati kuu na baadaye makamu mwenyekiti wetu atapata fursa ya kuongea na taifa labda ndani ya siku mbili hizi baada ya kikao cha kamati kuu. Lakini vile vile nimefurahi kwamba umeuliza swali muhimu sana. Nimekuwa kwenye mawazo usiku kucha baada ya kuona ile barua jana, na nimemtafuta Askofu Gwajima mwenyewe, lakini bahati mbaya sijaweza kumpata, lakini nimempelekea ujumbe wa kumtia moyo, ujumbe wa kumtia moyo mkuu kabisa kwamba hii vita sio yake, hii vita ni ya Mungu kabisa, hii vita ni ya Mungu. Nilivyoona ile barua mimi nilijua haiwezekani. Nilijua haiwezekani serikali ikafunga kanisa, nyumba ya ibada kwa barua. Kwa mara ya kwanza nilikiwa mahakamani nilimpelekea Askofu Gwajima. Nikamwambia tafadhali naomba uniambie kama hii ni kweli, kwa sababu niliona nafikiri kwenye ukurasa wenu, baadaye mlifuta. Baadaye na mimi nilijaribu kuweka maneno lakini niliondoa baada ya kuona watu wengi pengine wametilia mashaka, lakini hadi nilivyokuja kuconfirm kwamba kanisa limefungwa kwa mchungaji kusema amri 10 za Mungu ndani ya kanisa, ilinishtua kidogo. Ilinishtua kidogo kwa sababu tunafahamu mtifuano umeanzia wapi. Mchungaji Gwajima alianza kuongea habari ya watu kutekwa, watu kupotea, na ni habari za kweli. Sisi tuna watu wengi wametekwa, tuna marafiki wengi. Tunafahamu tuna recent case ya Mdude, alitekwa nyumbani kwake. Uliona ile wingi wa damu uliokuwa pale, mpaka leo hatujui yuko wapi, lakini mimi kwa hisia zangu naamini kabisa Mdude, Soka na wale vijana wengine wote waliotekwa hawako hai. Kwa hisia zangu wale hawako hai, naamini kabisa kwamba wale wameshauawa, kama ambavyo tu na hisia zangu kwamba Ben Saanane hawezi kuwa hai. Sasa huyu ni mchungaji, ni mtumishi wa Mungu. Amefika mahali amekerwa na haya mambo ya utekaji, mambo ya udhalimu, mambo ya watu kutekwa, kuuawa. Ni trend ya kawaida, ni trend ya kawaida kabisa. Unaamka, mimi naweza nikaamka asubuhi nikaambiwa wewe uonekani, nikaanza kukutafuta alafu ikawa upatikani. Kuna kijana wetu anaitwa Kaswahili, mimi nimekuwa naye kwenye mkutano kama wa mwisho. Kaswahili hapatikani, huyu alikuwa anaratibu mijadala ya Clubhouse inayofanyika hapa nchini, na hata mikutano ya hadhara ilikuwa ikifanyika, Kaswahili alikuwa anakuja kwenye mikutano yetu, ina rekodi na kwenda kwenye Clubhouse moja kwa moja. Kaswahili hapatikani. Hapatikani. Sasa hakuna maisha, hakuna kitu chenye thamani duniani kama maisha ya binadamu. Yaani maisha ya binadamu maisha ya binadamu mmoja thamani yake zaidi ya dunia nzima, zaidi ya proper za dunia nzima. Yaani mtu mmoja maisha yake thamani yake ni ana bei. Binadamu hana price. Ana price tag. Binadamu hana price tag. Hata kichaa ana price tag. Yaani lala barabarani kabisa ambaye amepata uenda wazimu hana price tag. Kwa hiyo hakuna kitu cha thamani kama maisha ya binadamu. Yaani ili kuwepo na ulimwengu lazima awepo binadamu, na ili kuwepo na utawala na uongozi lazima kuwepo na binadamu. Kwa serikali yoyote iliyoko madarakani, wajibu wake wa kwanza wa kufanya kabla hujafanya wajibu wowote mwingine huwa ni kulinda uhai wa binadamu. Kwa sababu haiwezi kuwepo hiyo serikali yenyewe haiwezi kuwepo kama binadamu hawapo, kwa sababu serikali ipo kwa sababu ya watu. Sasa kila chochote kinachofanyika duniani kinafanyika kwa ajili ya watu, kinafanyika kwa ajili ya binadamu. Jambo lio la ugunduzi ni kwa ajili ya ustawi wa binadamu, iwe ni kuboresha elimu ni kwa ajili ya ustawi wa binadamu, iwe ni kuboresha afya ni kwa ajili ya ustawi wa binadamu, iwe ni kujenga barabara ni kwa ajili ya ustawi wa binadamu. Kwa fundamental property, yani kitu muhimu ama mtu kitu muhimu ama jambo ambalo ni sahihi kabisa kulilinda kwa gharama zote na nguvu zote ni mtu, ni maisha ya binadamu. Sasa huyu ni askofu, anasema watu wametekwa. Swala la msingi hao watu hawapo. Ni kweli watu wametekwa, watu wameuawa, watu wanapotea, na anasema vyombo vya ulinzi na usalama viko.
Na anauliza, anahoji, anasema ikiwa vyombo vya ulinzi na usalama, na mimi nilioji nikasema ikiwa vyombo vya ulinzi na usalama, ikiwa vyombo vya ulinzi na usalama havishtuki, yani kwa mfano mimi na mtoto wangu anapotea, alafu IGP Wambura ashtuki, mkurugenzi wa usalama ashtuki, CDF ashtuki, rais ashtuki, maana yake ni hatari sana, kwa sababu kama kuna watu ambao wanatoka nje wanakuja kuua watu ndani ya nchi ama kuteka watu ndani ya nchi, maana yake lazima kutakuwa na concern. Na ndugu Gwajima anasema maana yake hiyo concern itakuwa ni kwamba, je, hawa watu wakija kukamata watoto wetu itakuwaje? Huyu mtu amehubiri amri 10 za Mungu madhabahuni, usiue, usimumize jirani yako. Sasa inawezekanaje askofu kwanza anayesema, anayehubiri habari ya usafi, habari ya utakatifu na habari ya uhai wa binadamu, inakuwaje huyu askofu anakuwa amefanya kosa la kisiasa? Yani kwamba kwa mfano ukiniuliza mimi, Gwajima hakupaswa kuwa viral kwa kukemea mauaji ndani ya kanisa lake. Hakupaswa kuwa viral. Gwajima hakupaswa, yani clip yako ikipaswa kuwa viral kwa sababu ndo kazi na wajibu wa kiongozi wa kidini kusema matendo mema ndani ya madhabahu yake na kukemea. Za Biblia kwa mfano, yeye ni Mkristo, mimi ni Mkristo, Biblia imeelekeza kuonya, kukemea, kurekebisha na kufundisha. Mwalimu na mitume wamepewa mamlaka ya kuonya kwamba ukiona mambo yanaharibika onya, kemea, rekebisha, nasema. Na ukikaa kimya utaulizwa kwa nini ulikaa kimya wakati mambo mabaya yanatokea. Sasa huyu ni mtumishi wa Mungu, anakemea mauaji na katika amri 10 za Mungu neno usiue, anakemea watu kuuawa. Kwanza kinachoniogopesha mimi sio hata barua, kinachoniogopesha ni mimi, ni wananchi, umma unavyoshangaa mchungaji kukemea mauaji. Yaani Gwajima anavyokuwa maarufu kwa kukemea mauaji. Actually ndicho kinachoniogopesha. Yaani kwamba tumefika kwenye taifa ambalo kiongozi wa kidini akiongea wema inakuwa ni jambo la kwenda viral. Yaani unajua maana yake nini? Maana yake wema uongewi na wema utekelezwi katika ulimwengu huu wa sasa. Ndio ile siku hizi unaweza ukaenda mahali mtu anakukaribisha, bana karibu bana. Unakunywa pombe? Ah, mimi sinywi pombe. Wanataka kukupa girlfriend? Ah, mimi sitaki girlfriend. Unasikia, ah, huyu jamaa anaishi wapi huyu? Yaani unaonekana kama wewe kutokuwa katika msingi wa maisha yale. Huyu jamaa anaishi wapi? Mbona mshamba huyu? Ah, huyu jamaa ni pombe huyu jamaa. Huyu jamaa achukui demu huyu. Huyu jamaa gani huyu jamaa? Umeona? Sasa ndicho unachokiona sasa kimeenda mpaka kwenye taasisi, kimeenda nchi nzima. Yaani kwamba watu wanashangaa matendo mema. Yaani kwamba mchungaji, mchungaji anakuwaje mashuhuri ama askofu anakuwaje maarufu kwa kukemea dhambi kanisani, na wakati ni wajibu wake kukemea dhambi, kukemea na kuonya na kufundisha. Yaani askofu anasema usiue, inakuwaje ni issue? Yaani askofu ametaja misingi ya kitabu ambacho anakiamini, inakuwaje ni issue? Mimi wasiwasi unaonikumba sio barua ya polisi. Wasiwasi unaonikumba ni kuwa na umma ambao na kuwa na serikali ambayo inaogopa kwamba wema ukiongewa ule wema unakuwa ni adhabu kwao. Kwamba mchungaji, askofu, nabii amesema kwamba msiue, msiumize, msiteke, msikandamize, fanyeni maisha ya watu kwa salama, lindeni watu. Alafu huyu mtu over suddenly social media zote nchi nzima, magazeti yote nchi nzima yanasema Gwajima amejilipua. Sasa mtumishi wa Mungu anapohubiri neno la Mungu anajilipuaje? Mtumishi wa Mungu anapohubiri neno la Mungu ajilipui, anahubiri neno la Mungu, na hapaswi kuwa msingi wa majadiliano kwa sababu amesema wajibu na kazi yake. Sasa hichi kimeniogopesha zaidi. Maana yake ni kwamba dhambi na ukiukwaji wa masuala ya haki za binadamu ya kawaida imekuwa too fundamentally kiasi cha kwamba mpaka watu wanaanza kuona aibu kutenda matendo mema. Sasa nilipoona ile barua niliconfirm baadaye. Niliconfirm baadaye usiku niliamka nikaona, na sikuweza kulala tena. To be honest, sikuweza kulala tena. Nikaona Gwajima anasema tumevamiwa. Nikaona zile purukushani sijui za mabomu ya machozi, baadaye nikaona statement ya Muliro kwamba wamefunga kanisa. Sasa swala la msingi linakuja ni kwamba ambao hatari naiona ni kwamba serikali inaweza ikafanya hivyo kwa Katoliki, kwa kanisa la Katoliki.
Serikali inaweza ikafanya hivyo kwa Anglican. Serikali inaweza ikafanya hivyo kwa KKT. Yaani serikali inaweza ikafanya hivyo kwa BAKWATA, yaani kwamba shehe mmoja wa BAKWATA tuseme amekosea, serikali inaweza ikafunga misikiti yote nchi nzima. Serikali haiwezi kufunga misikiti nchi nzima. Serikali haiwezi kufunga Roman Catholic. Yaani maneno anaosema Gwajima na maneno anaosema maaskofu wengine ya kukemea mauaji, ya kukemea ukatili, yana tofauti gani? Ila Gwajima amesema kwa sauti kubwa, a punching voice.
Wamesema wameleta siasa kanisani.
Nani kakwambia kanisa sio mahali pa kuongea ukweli? Kwani kanisa, yani nani anatemu sasa hiki kinatakiwa kuongea kanisani, hiki kisiongee kanisani? Basi kama wanajua Nchimbi sasa, katibu mkuu ama makala aache kufanya ziara, aende akapewe akaongee. Yaani nani anapangia watu cha kuongea kanisani? Yaani wewe, yani mimi napokwenda kanisani, kila mtu anapokwenda kanisani, tena kwa mujibu kwa imani ya Kikristo, anaongozwa na Roho Mtakatifu nini cha kusema katika mahubiri. Ndio sababu maombi yanakuwa, Bwana naomba uniongoze, unipe neno kwa ajili ya watu wako waliokuja hapa. Sasa wanavyosema ameleta siasa, siasa ipi? Gwajima amekemea mauaji, amekemea utekwaji. Hilo ni neno la Mungu. Huo ni utumishi wa Mungu. Gwajima hajaomba bangi ipunguzwe bei ama iruhusiwe kuuzwa. Hajaomba madawa kulevya. Amekemea mauaji, amekemea utekwaji, amekemea uzalimu, anakemea vikundi ambavyo havionekani, na anasema polisi wawajibike. Na mimi nasema polisi wawajibike. Kama watu wanatekwa, wanauawa, alafu wahalifu hawashikwi, hili jambo linatoka wapi? Na polisi wanapaswa kuogopa. Actually Gwajima amehubiri Injili. Na kumbuka Kristo alivyorudi, alivyokuja, na Wakristo wanatakiwa wajue hii. Kristo alivyokuja, hakuja tu kukemea mapepo. Kristo alikuja kugombana utawala. Na aliyempeleka Yesu msalabani alikuwa ni Herode. Herode alikuwa ni mtawala. Kristo hakushikwa na majini ama na mashetani. Kristo alikuja kupigana na watawala. Na ndio maana alikuja, alisema sikuja kutengua Torati, lakini nimekuja kuitimiza Torati. Torati manake kulikuwa kuna sheria zinazoendesha ulimwengu ambazo zilikuwa fulfill maisha ya binadamu. Sasa kwa mujibu wa neno la Mungu, kwa mujibu wa neno la Mungu ndio kwa Kristo anasema kwa maana ya Mungu jinsi akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Sasa Kristo sasa ambao sisi wa Kristo tunaamini akavaa mwili akaja ku apply new rules katika ulimwengu ambao ulikuwa na sheria. Na ndio maana Mafarisayo, Masadukayo na wanasheria ndio walikuwa wanagombana na Kristo. Sababu alikuja ku apply new norms, utaratibu mpya kabisa ambao Torati ilikuwa inaushangaa. Kwa mfano wakati wa Torati ilikuwa ikifika Jumamosi, ukisoma Biblia siwezi kwenda kote. Torati ilikuwa na masharti. Torati ilikuwa inasema mtu akikutwa na anazini apigwe mawe mpaka kufa. That was a law. That was a law. Ilikuwa ni sheria. Kristo alivyokuja akasema, sikilizeni nyie. Anayetaka, alitoa kesi moja ya mama mmoja kwenye Biblia. Akasema, yoyote ambaye anafikiri msafi kuliko mama basi awe kwanza kumpiga, wale watu watatawanyika. Alikuwa anakwenda against the laws. Kwa mtumishi wa Mungu, kazi ya utumishi wa Mungu sio kuimba tu mapambio, ni pamoja na kuiguide serikali na kuirekebisha serikali. Ndio maana enzi za Torati wafalme walikuwa wanakwenda kwa makuhani na manabii kuchukua hekima. Ukisoma Biblia, kama ni msomaji wa Biblia utaona. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti, ni wafalme, ni makuhani wa Injili wanakuwa machawa na wapambe wa watawala. Kwa Kristo, Mami Gwajima amefanya kazi ya kuhubiri Injili. Kwa hii biashara kwamba usichanganye siasa na dini, amini ni neno tu ambalo sijui lilitokea wapi, lakini kimsingi ni kwamba dini ni nini? Gwajima amesema dini gani? Hakuna dini, Gwajima hajalazimisha Waislamu kuwa Kristo. Gwajima hajalazimisha watoto wadogo wafanye zinaa. Gwajima amekemea mauaji, amekemea utekaji, anataka serikali iwajibike. Sasa hii ndo Injili. Hii ndo Injili sawa sawa, hii ndo habari njema. Habari njema ni kwamba Gwajima anasema kuna utekaji unaendelea, watu wanauawa, watu wanapotea, watu wanaumia, kuna ufisadi. Haya mambo yachukuliwe hatua. Sasa unamfungia kanisa. Sasa swali moja. Swali moja. Swali moja. Kama kila taasisi Let's assume kwamba kuna matatizo. Hakuna matatizo hata dakika moja. Hakuna tatizo hata moja. Katika hotuba zote za Gwajima, Gwajima amehubiri injili takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi nataka nikasema, let's assume kuna tatizo. Hiyo injili ambayo kuna tatizo. Let's assume kuna tatizo. Je, Gwajima akifanya kosa na umefikiri kuna kosa, hivi ndivyo ambavyo unalitreat kosa? Yaani kwa mfano akatokea mwenyekiti wa Chadema kanda ya kati akaongea jambo lolote lile, utafuta chama cha siasa kwa sababu mwenyekiti wa tawi la Chadema kule kanda ya kati Dodoma, labda mtaa unaitwa Kalangalala, ameongea jambo fulani ambao ni against na reality.
Gwajima ndio kiongozi wa kanisa hili na ndio mmiliki wa kanisa hili.
I mean, ni kiongozi wa kanisa, ila kanisa lina utaratibu wake. Kanisa ni taasisi. Maana yake kuna mchungaji msaidizi. Kama Gwajima ana makosa amefanya yanayotosha kufungiwa kanisa, maana yake ana criminality, kuna nini, kuna maana yake katika maneno yake kuna uhalifu. Sasa uhalifu maana yake anashtakiwa kwa maneno yake, anapelekwa mahakamani. Sasa unafungaje kanisa alafu unamwacha Gwajima bila makosa? Yaani kama umepata kesi ya kufunga kanisa, maana yake umepata kesi nyingine mbaya zaidi, uhalifu mwingine. Mbona umkamati, umpeleke polisi, umpeleke mahakamani, umshtaki? Yaani kama unaweza ukalifunga kanisa kwa makosa aliyofanya Gwajima, cha kwanza ilikuwa unamshtaki Gwajima kwanza kwa makosa aliyofanya. Kama ni maneno ameongea, nao maneno amehatarisha, labda yamehatarisha hicho unachokisema wewe kwamba amechanganya siasa na dini, maana yake atakayekwenda kudefine hiyo sio wewe msimamizi. Maana yake ni kwamba polisi itamkamata, itapeleka kesi kwa mwendesha mashtaka wa serikali, alafu atapeleka ile matters mahakamani. Alafu ukishapeleka ile matters mahakamani, mahakama itaamua. Na mahakama ikiamua inaweza ikaona bana hii taasisi ni risk, sababu ile ni organization, kanisa ni organization. Ndio nikasema kwa mfano mchungaji Askofu Bagonza anaikosoa serikali kila mara juu ya haki za binadamu. Katoliki wanaikosoa serikali kila mara kwa haki za binadamu. Serikali hii inaweza ikafungia hilo kanisa. Sasa hatari hawawezi kufungia Katoliki, hawawezi kufungia Lutheran Church. They cannot do that. Na mimi nasoma kwenye magrupu mbalimbali. Mimi na communicate na watu mbalimbali, wengine ni viongozi wa dini. Kuna hiyo feelings ya kwamba hili jambo linawezekanaje. Sasa maana yake unaiambia taasisi zote za dini kwamba kuanzia leo you should not suppose kuongea masuala yoyote yanayohusu haki katika madhabahu yako, hasa haki ambayo inakinzana na matakwa ya serikali. Yaani maana yake serikali wakifanya jambo lolote baya huruhusiwi kuongea. Yaani maana yake kiongozi yote wa dini kuanzia sasa haruhusiwi kuongea kwamba kanisa lake litafungwa. Sasa maana yake nini? Maana yake unaongelea madhehebu ya Kipentekoste na madhehebu mengine yote yote ya Kikristo yakae kimya. Sasa swali moja, huu kimya una maana gani? Huu kimya utakwenda kuzaa mgogoro wa udini. Kanisa linafungwa bila sababu yoyote ya msingi. Na kumbuka huu mgogoro umeanza na ukafika mpaka bungeni. Umefika mpaka bungeni mgogoro, na majibizano yakaanza kule bungeni. Wakafungulia nani kule bungeni, majibizano yakawa makali sana. Ikafika wakina Tarimba ndio walivyoongea kwamba mtu mwenye uchungu na watoto ni familia za viongozi peke yake. Hakuna mtu ambaye ana uchungu na mtoto, hata kichaa ananyonyesha mtoto barabarani ana uchungu na mtoto. Sasa hii hatari yake ni nini? Na mimi naiona hatari yake ni kwamba kwanza hawatafanikiwa. Wakifanikiwa kufunga kanisa hawatafanikiwa kufunga nguvu za Mungu. Ninaonea huruma sana watu waliofanya hicho kitendo. Wataumizwa sana na nguvu za Mungu, na wanakotaka kufika, kama hiyo kelele, kama wanataka kuzuia kelele ya haki, mawe yatasimama, yatapiga kelele. Mimi nawaonya kwamba wamefanya kitu kibaya sana na kitu cha laana sana. Huwezi kufunga nyumba ya ibada kwa sababu mtu amekemea mauaji, mtu amekemea ukatili, mtu amekemea utekaji. Huyu mtu amefanya injili ya Kristo, amefanya injili rasmi. Na nasema tu kwamba hawa waliofanya hivi wote, kuanzia aliyekaa kikao, aliyepanga mpango, aliyetekeleza, watakutana na adhabu ya Mungu. Na John utaniambia, weka ikumbukumbu maneno yangu.
Lema, kuna idea hapa kwamba neno la Mungu, mtu amepata wito kutaka kuhubiri neno la Mungu, registration ya inakuwa ina mata kiasi gani?
Dunia yote inaongozwa kwa sheria na utaratibu. Usingeweza kuacha mambo yaende randomly tu bila kuwepo na utaratibu. Swala msingi hapa linakuja ni kwamba, swala msingi linalokuja hapa ni kwamba Katika maneno ya Gwajima, kama ni maneno strong kwa kiasi hicho mpaka kanisa lifungwe, maana yake Gwajima alitakiwa apewe kesi ya uhaini. No, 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 wait, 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 wait. Jamani, maneno ya Gwajima tumeyasikia. Ama nyie mmesikia maneno tofauti niliyosikia mimi? Nimesikia anakemea mauaji. Nimesikia anakemea utekaji. Nimesikia anataja idadi ya watu waliotekwa wakiwemo wanachama wetu. Hajasema uongo. Amemtaja Soka, amemtaja Mdude, amemtaja Medi, amechukuliwa kwenye gari, ameenda ameuawa. Huyu mtumishi wa Mungu anasema haya mambo yakome. Na polisi msiwe comfortable, vyombo vya ulinzi na usalama msiwe comfortable. Huyu amehubiri neno la Mungu kwa wakati sahihi. Actually Gwajima amechelewa. Mimi siku nimemsikia ameongea yale maneno niliongea naye. Nikamwambia nakushukuru umepiga kelele, lakini nakulaumu. Nilimwambia mimi Gwajima, lakini nikamwambia nakulaumu kwamba pengine ungeongea miezi 8 iliyopita Mdude asingeuawa. Pengine ungeongea mwaka mmoja uliopita Soka na Medi wasingepotea ama Medi asingeuawa. Nasema umechelewa. Nikamwambia lakini hata hivyo, pamoja na kuchelewa, nataka nikupongeze ya kwamba angalau umeongea. Lakini nikamwambia hujafanya jambo la maana, hujafanya jambo la kutisha. Umefanya kazi ya mwinjilisti. Mtumishi wa Mungu kukemea mauaji afanye kitu cha maana, anafanya kazi ya uinjilisti. Na ndio maana hata Gwajima kwenda viral kwa sababu amekemea mauaji ni kwa sababu nchi ina shida ya haki. Yaani manake nchi imeamini katika nchi hii imeamini katika uhalifu. Kuna sadism spirit. Watu wamekuwa na sadistic spirit. Yaani kiasi cha kwamba eti mtumishi wa Mungu anakemea mauaji, unasikia bwana umemsikia Gwajima huko, ameharibu mbaya kabisa. Ameharibu nini? Huyu ni mtumishi wa Mungu. Amesema usiue. Ni amri 10 za Mungu. Usiue. Usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani mke. Yaani mchungaji anaposema usitamani mke wa jirani yako, usishuhudie jirani yako uongo, usiue, usizulumu, usinyanyase watu, usiwe mnafiki. Mchungaji anakuwaje viral kwa kusema maneno yake? Yaani mchungaji anakuwaje viral? Yaani Gwajima amesema injili ya kawaida kabisa ya Kristo kanisani. Sasa swala la msingi sana. Kwa nini mchungaji anaadhibiwa kwa kuhubiri injili? Kwa nini mtumishi wa Mungu anaadhibiwa kwa kuhubiri injili? Na kama shida ni kuhubiri injili, ile kanisa lina matawi. Labda matawi 1000, 2000 nchi nzima. Nilivyosikia siku moja anaongea. Swali moja, kwa nini unafunga kanisa lote nchi nzima? Wale waumini wale, kuna wazee wa kanisa pale, kuna mashemasi, kuna pasta msaidizi. Wangeweza kuendelea na ibada na wanaendelea na kazi, wangeendelea na kazi ya ibada na maombi ambayo yalikuwa yametangazwa jana. Alafu Gwajima kama katika maneno msiue ni neno ambalo sasa limekuwa ramu katika nchi hii. Unachokifanya nini? Bana, tunakushtaki kwa hili neno ulilosema watu wanatekwa, watu wanauawa, watu wanapotea. Haya maneno uliyosema katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana Gwajima, haya maneno ni makosa na ni kuchanganya dini na siasa. Wampeleke nao mahakamani wa maneno. Lakini hawezi kufungia kanisa. Swali moja nataka kuambia hivi, hayo maneno yangekuwa yamesemwa. Yaani hayo maneno wanasema Wakatoliki wanapotoa waraka zao. Wanasema Wakatoliki, wanasema KKKT, anasema Askofu Shoo, anasema Bagonza, wana uwezo wa kufungia kanisa. Sasa hii wanafikiri ni jambo dogo. Nimeangalia jana wale waumini kwenye video. Unaona ile pain. Wana radicalize watu bila kujua wana radicalize watu. Kwa wana radicalize wa Kristo, na baadaye unaweza ukaanza kujenga chuki kati ya Wakristo na dini nyingine unnecessary. Unnecessary. Sababu ukiangalia matukio yanavyokwenda, kuanzia wamemkamata Lissu, hao watu wa Kenya walivyokuwa wanatoa testimony ya jana, wakina Boniface Mwangi wanavyoelezea, ukaangalia jinsi anavyotreat chama chetu, ofisi ya msajili anavyotreat chama chetu na kufanya masuala ya kisiasa, unaangalia jinsi sasa ameingia na kanisa, unaona kuna jambo hapa ambalo ni kiroho nasema kuna divine blindness, kuna upofu wa kimungu. Wanafikiri wanafanya kitu cha maana, lakini wanakwenda kugota na kuhakikishia kwa hicho walichokifanya, aliyepanga, aliyetuma, aliyetekeleza, watajua iko nguvu ya Mungu.